Na tukisonga mbele ni kwamba mwanamke aliyefadhaika katika kaunti ya Kisii anatoa wito wa usaidizi kwa jamaa zake watatu ambao wanaugua. Mwanamke huyo kwa jina Alice anaishi katika mazingira mabovu na mumewe, mwanawe wa kiume na bintiye ambao wana akili taahira baada ya kufurushwa kutoka kwenye boma alikoolewa kaunti ya Nyamira.
Maisha ya Alice ni ya masaibu chungu. Analazimika kufanya kazi za vibarua ili kukimu mwanawe wa umri wa miaka 30, bintiye wa miaka 28 na mumewe ambao wote wana maradhi ya kiakili. Baada ya kufukuzwa na mashemeji yake, familia yake ilihamia sehemu ya Sameta, wadi ya Mokwerero, kaunti ya Kisii kutafuta maisha bora, ila ndoto hiyo haijatimika. Beatrice Sunda anasema wameomba viongozi wa eneo hilo kusaidia familia hiyo, lakini kufikia sasa hakuna usaidizi umepatikana.
Tunaomba kama mama yetu, Mama County Doris Donya Toto, tunaomba usaidizi kwa huyu mama. Gavana wetu tunaomba usaidizi kwa sababu hatutakuwa tukikula tukiacha wenzetu wakihangaika.
Anasema familia hiyo inahitaji usaidizi wa matibabu kwa dharura.
Kama kuna usaidizi wa kusaidia hao watu wachukuliwe, waangaliwe, waone ni shida gani, wasaidiwe tafadhali.
Ursula Mora anasema familia hiyo imekuwa ikikumbwa na matatizo ya kiafya kwa miaka mingi. Anasema ugonjwa huo ulianza kwa kumfanya babu wa familia hii kupenda fujo na kutoroka nyumbani.
Anapotea kutoka kwa nyumba, wanamtafuta anakosekana, anarudi. Akirudi nyumbani hayuko salama pia, anapomoa nyumba, anataka kutoroka, ni kama kichwa kiliingia, kilipata shida. Sasa ndio kulemaa hivyo tena. Mtoto wake wa pili, mtoto wake kijana wa kwanza ndio na yeye pia akapata shida, anaenda shule anarudi, hakuna ulemavu pia, pahali ameketi huku ndio ameketi pia. Msichana ndio huyo anaanguka chini kifafa, msichana wake tena.
Tilio Marco, Darubini.